Ndawa ya marakara nĩ kwaga kũrakara, tũcũthĩrĩrie Ngai ngoro thecwo cindano no ta ibucia rĩa ritho nakuo gũthererũke. Dawa ya marakara nĩ kwaga kũrakara. Bwana asifiwe. Hebu tuseme tena, dawa ya marakara nĩ kwaga kũrakara, tũcũthĩrĩrie Ngai ngoro ithecwo cindano. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo Mungu anakuambia ya kwamba kwa nini huwa inazuilia ibada yako inakosa kuattain the needed breakthrough. Bwana asifiwe. Ni kwa maana kuna sindano, haleluya, haujakubali ifanye nini? Ikie ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua zamani kuna sindano daktari alikuwa anakoroga hapa. Unajua sterilizer za kisasa sio kama zile zilikuwa, si ni kweli? Kuna mwingine alikuwa anadungwa sindano ina bed na ni nyama sio mfupa. Kwa vile yule mtu ako na uoga. Haleluya. Kuna watu mpaka in spiritual realm wako na uoga, wamekausha mioyo yao, hawatakagi roho afanye nini? Apenye. Bwana asifiwe. So Mungu anasema ya kwamba basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako. Verse 24. Iache kwa sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi utoe sadaka yako. Praise be to the name of the Lord. Hivyo ndivyo Mungu huwa anasema. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kujitakasa, kumwambia Bwana, ni kweli nimenena, ni kweli Jehova nimetenda. Haleluya. Ni kweli nilikuwa nimekata kauli, but now God, I have come before you. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwimbaji wimbo anasema Mwathani munene na mũigua tha, egĩthĩnjĩro-inĩ na maithori. Mwathani munene na mũigua tha, egĩthĩnjĩro-inĩ na maithori, nake nĩehumbĩte nguo ĩ thakame yothe. Gũthaitha Ngai take nĩehumbĩte nguo ĩ thakame. Gũthaitha Ngai. Bwana asifiwe. Nataka siku ya leo tuamini pamoja na wewe kile kigiragĩrĩria igongona rĩaku rĩtĩkĩrĩke. Haleluya. Hebu inua mkono wako mmoja na utayarishe mguu wako wa kulia. Sema katika jina la Baba, katika jina la Mwana na Roho Mtakatifu, chochote kinachozuilia dhabihu yako isikubalike mbele za Bwana, nimekiweka chini ya nyayo zangu na nimekikanyaga, madhabahu nimeyakanyaga. Nasema sisi sio mtumwa, nasema leo nitainuliwa katika jina la Yesu. Shangilia Bwana, shangwe na vigelegele. Amen. Bwana asifiwe. Kama kuna kitu chochote huwa kinakuzuilia to attain the needed breakthrough, ambia shetani, ukuta wako nimeuleta chini katika jina la Yesu. Praise be to the name of the Lord. Hallelujah. Mwimbaji wimbo aliimba akasema, ndĩratara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe, ngona Mwathani nĩ wagĩrĩire, na nĩkĩo ndigatiga kuuga ũrĩ mwega, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza, haleluya. Hata kama kuna mtu maybe hutakaki kumuona, praise be to the name of the Lord. Hata kama kuna kiongozi fulani wa ibada anaweza kuongezea ibada, lakini una switch off. Bwana asifiwe. Ila Mwathani, niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Bwana asifiwe. Haleluya. Praise be to the name of the Lord. Nataka kukupatia dakika moja. Hebu simama kwa miguu yako. I want to give you 2 minutes. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mtu alikukosea mwaka uliopita na mpaka wa leo unasikia ni kana kwamba alikukosea jana. Bwana asifiwe. Tell God you are the great healer. You are the God who restores. Mwambie Bwana, nataka utembelee, nimetamani. But I Yesu Kristo. Jehova, ninaombea watoto wako msamaha. Jehova Bwana, usamehe huyu mama, samehe huyu mzee Jehova Baba, katika jina la Yesu. Unatuambia kwamba inapofika ni wakati wa kukutolea dhabihu, hata kama kwetu Jehova kuna ndugu yetu tuko na shida na yeye, hata kama kuna dada yetu tuko shida na yeye, hata kama kuna business companion tuko kinyume na yeye, Jehova, ninaomba Mungu wetu kaweze kunisamehe katika kinywa hiki changu Bwana, nimenena mengi kinyume na wewe. Mwambie Bwana, nitakase na unisamehe. Mwambie Bwana, mimi ni mtenda dhambi, lakini naomba kusamehewa na wewe. Ni mengi huu ulimi wako huo umenena, lakini Bwana, ninaomba kutakasika mbele zako. Ninaomba Jehova Bwana kutendewa na wewe katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba damu iliyomwagika msalabani ikaweze kutakasa hii mioyo, na chochote huwa kinazuilia Baba sadaka ya watoto wako na kilio chao kikufikie Jehova. Haijalishi ni nini kilisimamishwa kinyume na wao, lakini nasema hizi familia zimebarikiwa Baba, hawa wafanyi biashara wamebarikiwa, kanisa lako limebarikiwa Jehova. Jehova na utuinue Baba, pokea sifa na uinuliwe katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen, amen. Naomba uweze kuketi chini, naomba uweze kuketi chini. Ndauga Baba nĩ wega, ndauga Baba nĩ wega, wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ndauga Baba nĩ wega, ndauga Baba nĩ wega, wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Nataka tuende Kutoka 18, Exodus 18, Kutoka 18. Nimekwambia tunaenda bio bio juu ya muda na wakati. So yes, we shall work out within the given time na tutabarikiwa. Nimesema Kutoka 18 verse 8. Tiga warĩ mwena wakwa ũkĩndũĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire. Tiga wanjaragĩria ũkanjĩra atĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone. Tiga warĩ mwena wakwa ũkĩndũĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire. Tiga wanjaragĩria ũkanjĩra atĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we nĩ Ngai wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩ. Nataka kusoma. Musa akamwambia mkwe, mambo haya yote Bwana aliyomtenda Farao na Wamisri kwa ajili ya Israeli, na mambo mazito yote yaliyowapata njiani, na jinsi Bwana alivyowaokoa. Praise be to the name of the Lord. Hallelujah. Biblia inasema the time came, mkwewe, baba ya bibi yake Mose, akaweza kuwatembelea. Hallelujah. Asifiwe Bwana. Lakini badala ya kuambia ng'ombe fulani ilizaa, mbuzi fulani ilizaa mapacha, Bwana asifiwe, akaweza kumshuhudia already yale Mungu amewatendea. Bwana asifiwe. Haleluya. Akaweza kumwambia vile Mungu amefanya Farao na jeshi lake, na ili waweze kufunguliwa. Bwana asifiwe. Wakaweza kutoa, wakaweza kumtolea ushuhuda. Bwana asifiwe. Hebu ambia mwenzako ndani yako na kutabiria upokee ushuhuda mpya katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Verse 9. Yethro alifurahi kwa ajili ya wema wote Bwana aliyowatendea Israeli kwa alivyowaokoa mikononi mwa Wamisri. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba wakati Yethro alihadithiwa vile Bwana ameshindania Israeli, Yethro akafurahi sana. Bwana asifiwe. Kama vile siku ya leo ninanena shetani ambaye amekuwa akileta machozi ndani ya maisha yako, hiyo pepo nasema na ishindwe katika jina la Yesu. Mungu na atengeneze nafasi ndani ya moyo wako kuanzia leo, upokee furaha katika jina la Yesu. Na kile chako kilisababishwa na adui, ninanena urejesho katika jina la Yesu Kristo. Miaka ya kufanywa mtumwa, miaka ya kufanywa utumwa ifike mwisho katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. That is why mwimbaji alisema ndiratara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe ngona Mwathani nĩ wagĩrĩ na nĩkĩo ndigatiga nĩ wagĩrĩire. Verse 10. Kisha Yethro akasema, na ahimidiwe Bwana aliyewaokoa na mikono ya Wamisri na mkono wa Farao, aliyewaokoa watu hao watoke mikononi mwa Wamisri. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka nikutabirie mapepo yaliyosababisha uwe mtumwa. Haleluya. Mapepo yaliyosababisha uwe mtumwa. Haleluya. Sauti iliyonena laana juu ya maisha yako, misingi yake nasema itingizike katika jina la Yesu. Praise be to the name of the Lord. Yethro akafurahi kwa maana alikuwa anajua Farao hangefurahia na Farao hangeachilia watoto wake waweze kuwa na furaha, but akafurahia na akalihimidi hili jina la Bwana, kwa maana Mungu aliweza kuokoa Waisraeli. Haleluya. Ona kĩrĩa gĩaku kĩnyite mĩgwate ndagĩatha kĩrekererio nĩgetha gĩkũrokĩtie in Jesus name. Praise be to the name of the Lord. Haleluya. Mwimbaji wimbo anasema wenda maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ kũu nĩkuo maũndũ mothe monekaga. Bwana asifiwe. Asifiwe Bwana. Haleluya. Sijui wewe wakati unakaa sana bila kukutana na mama yako, sijui wakati umekaa sana bila kukutana na baba yako, sijui wewe ukikaa sana bila kukutana hata na soso yenu, mkikutana, haleluya, wambagĩrĩria rũgano rũrĩkũ? Bwana asifiwe. Mwĩraga ona Kamau nĩ arathire baĩ. Bwana asifiwe. Haleluya. Hiyo ona nĩ ndathamire nyũmba ĩrĩa ndaikaraga rĩu. Haleluya. May God give you the strategy of praising and glorifying the name of the Lord. Hallelujah. Jambo la kwanza inafaa utolee ushuhuda, nimeokoka na Mungu amenitendea, na kwa maana kama sio Mungu hatungepatana. Bwana asifiwe. Unamwambia takia tukutane na wewe, Mungu amenikumbuka. Haleluya. Na Mungu amenilinda. Imagine adui yako anataka nifike leo, lakini Mungu amesababisha nifike. Haleluya. Badala ya kuona nguvu zako, anaona Mungu anayefanya kazi ndani yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Angalia jirani yako na ndũkamwarĩrie. Haleluya. O mũndũ nĩwe rũgano rũrĩa ekaga atĩa? Ũcemanagia na cũcũ wanyu ũkamwĩra kema ya merĩ ũkagũre kĩ? Cukari. Na kwa maana hukunena neno la Bwana. Utaona ile inasema cha mtema nini? Kwa maana wewe kwanza you have not illustrated the presence of God within you. Umeanza wewe mwenyewe kujitukuza. So wakati unatolea Mungu ushuhuda umeweka nini? Mpaka. Bwana asifiwe. Yethro akaweza kulitukuza jina la Bwana kupitia yale mwenyewe aliahidiwa na akaona na macho yake. Verse 11. Sasa najua ya kuwa Bwana ni mkuu kuliko miungu yote. Naam, katika jambo hilo waliowatenda kwa unyeti. Bwana asifiwe. Mpaka Yethro mwenyewe, na unajua Yethro si alikuwa mzee sana, akaweza kutoa ushuhuda akasema, katika miaka yangu I have come to realize this God of Israel, he is God of gods. Praise be to the name of the Lord. Kupitia watoto wake akaweza kutoa ushuhuda na akamshukuru Mungu. Bwana asifiwe. And within you, Hallelujah. May all your generation prophesy the wellness of God. Bwana asifiwe. Hata wewe kama familia yako halitamjua Mungu kupitia utakatifu wa Bwana ndani yako, ninaamini kuna jambo jipya Mungu atatenda. Praise be to the name of the Lord. Tunaposherehekea meza ya Bwana, haleluya. No kahe kĩndũ warĩire. Eh? Kĩheo gĩaku thĩinĩ wa kĩa Ngai thĩinĩ waku gĩgĩka atĩa? Gĩgĩkirio. Shetani ashindwe. Bwana asifiwe. Mwingine na hata maybe wacemanirie na mũndũ ũrendia marigũ ũkĩheo karigũ gaka kamwe, ũikaikara ũkauga woi nderĩa yakwa, shetani ashindwe. Sema ni maumivu ya shetani na ishindwe in Jesus name. Bwana asifiwe. Na ninataka kunena na watu hapa ambao wanasema kama sikuragi, ati daktari alisema nisikule, shetani ashindwe. The word says you shall eat the good of the land. Ate mutakula mema. Imagine ukiambia tusikunywe maziwa na Mungu alituahidia shamba atakayotupea imejawa na nini? Nyama, maziwa na nini? Na asali. No kero ugerie kuhutia red meat ũguo. Na kĩkoma akahũra mũhũri warĩa ũgĩthũa. Shetani ashindwe mpaka kila mtu anaona na huyu kuna shida ndani yake, shetani ashindwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu profesa isema kuanzia leo nitakula na nitasherehekea mema ya nchi. Bwana asifiwe. Verse 12. Yethro mkwewe Musa akamletea Mungu sadaka ya kuteketezwa na dhabihu, na Harun akaja na wazee wote wa Israeli wale chakula pamoja na mkwewe na Musa mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Yethro akajua ni nini ninaweza fanya ili niweze kubariki hii familia iishi mbele ya Bwana milele na milele. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwimbaji wimbo anasema we are serving the living God. We are serving the living God. We are serving the living God. Hallelujah. Jesus Christ. We are serving who changes not. We are serving who changes not. Yeah, Bwana asifiwe. Haleluya. Amini, mwaka wa 2024 ni mwaka wako wa kuvukishwa katika level nyingine katika jina la Yesu. Na kuanzia leo, haleluya, hata kama kuna kitu waliweka kwa maingilio ya kwako, haleluya, miguu yako na ipate mgurumo in Jesus name. Haleluya. Wakinya ũguo kũrĩa marĩ mambĩrĩrie gũkaya in Jesus name. Bwana asifiwe. Kwa maana meza ya Bwana, Yesu alipoleta mitume pamoja, aliwagawia the presence and the fire of the Holy Ghost. Bwana asifiwe. Na injili ikafanya nini? Ikaendelea. Bwana asifiwe. Mwimbaji wimbo anasema iende mbele injili yo, iende mbele, iende mbele injili ya Yesu. Ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele. Yainua injili yo, yainua, yainua injili ya Yesu. Ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele, iende mbele injili yo. Yeah, Bwana asifiwe. Kwa nini shetani huwa anakunyamazisha? Ati unapiga magoti hapa kwa kitanda uombe, lakini amen. Amen utaisema juu ya kuumwa na magoti. Shetani ashindwe. Kwa nini shetani ananyamazisha maombi ndani yako? Ni kwa maana najua Mungu anasema ati mtafuteni Mungu na haya mengine mtafanya nini? Mtazidishiwa. So shetani anajua utakapomtafuta Mungu, haleluya, ni kama kichwa ha? Ya reli ama ya treni. Si kichwa si ndio inaanza, mizigo inakuwa wapi? Huku nyuma. So wakati Mungu anakuongoza, nazo baraka huwa zinakufuata. Bwana asifiwe. Si Mungu akuconnect na baraka zako. Haleluya. May God connect with so many destiny connectors in Jesus name. Na maroho marĩa makiragia ũtungata wa Ngai thĩinĩ waku, ugai marohotwo. Si useme na yashindwe katika jina la Yesu. Haleluya. Asifiwe Bwana. Mwimbaji wimbo anasema Kira rĩngĩ Ngai, ndingĩkira rĩngĩ, ndauga no ngũkwĩra, kaba kwĩyagaria Mwathani na ndigwĩtigĩra. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu wengine kwa maana wako na majina makubwa, wakati unakemea wachawi na waganga mpaka unawaheshimu, hauwataji. God is not a respect of persons. Bwana asifiwe. When it comes to demolish, you need to demolish every altar. Hallelujah. Jeremiah alipewa power and authority. Nimekupea nguvu na nilikupea unabii juu ya Waisraeli. The power. Hallelujah. Nguvu za kubomoa, kuchoma na kuharibu. On the other hand, akapewa nguvu za kupanda na kufanya nini? Na kuinua. Bwana asifiwe. Na leo tunapoingia meza ya Bwana, mwambie Bwana, chochote huwa kinazuilia utajiri wangu, chochote kinachozuilia kazi ya mikono yangu, haleluya, chochote kinachozuilia baraka katika hii nyumba yako, nimekibomoa. Nasema fire in Jesus name. Bwana asifiwe. Haleluya. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai. Verse 12, Yethro mkwewe Musa akamletea Mungu sadaka ya kuteketezwa na dhabihu. Bwana asifiwe. Tazama uone kupitia ushuhuda Yethro alipokea kupitia Musa na binti yake, akaona hapa kile kinahitajika ni kusimama mbele ya Bwana na dhabihu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa maana ametutendea. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa maana ametenda. Bwana asifiwe. So Biblia inasema na akatolea Mungu sadaka ya kuteketezwa, na wazee wote wa Israeli akawaleta pamoja, wale chakula pamoja na mkowe Musa mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Wacha nikwambie, kukula pamoja mkate wa Bwana, it is not as usual. Haleluya. Na ninataka kutabiria madhabahu yaliyopandwa na shetani, haleluya, ya kutawanywa na kuvurugwa, semeni yashindwe katika jina la Yesu. Na ninaamini all the scattered families, all the scattered visions, all the scattered businesses, I speak divine restoration from this present day in Jesus name. Kuna kuletwa pamoja. That is why unasikia wachawi wakisema ni tutingĩrĩanĩra nao nake. Bwana asifiwe. Haleluya. Daudi alisema ũnjaragĩra metha gatagatĩ-inĩ ga kĩ ga thũ ciakwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutakapokula hii meza ya Bwana pamoja, kuna mambo yako yaliyokwamishwa na yatafunguliwa. Bwana asifiwe. Kuna kibali Mungu aliachilia ndani yako, lakini kikanyamazishwa, but I want to assure you, kitainuka tena katika jina la Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Hebu simama kwa miguu yako kwa dakika moja. Simama kwa miguu yako. Nataka utaje utumwa wowote. Tazama Musa, jambo la kwanza, ushuhuda aliyetolea Yethro mkwewe, alimwambia vile Mungu amewatendea. Kwa maana ule utumwa ulikuwa umemdunga, ule utumwa ulikuwa unasababisha aibu ndani ya maisha yao, ulikuwa unaumiza Wamisri, ulikuwa unaumiza Waisraeli, na Wamisri na viboko zao walikuwa wanainua kinyume na Wamisri. Haleluya. Nataka uanze, nataka uombe kwa dakika mbili. Sema utumwa wowote shetani ameinua kinyume na maisha yangu, nasema ushindwe katika jina la Yesu. Mwambie kama vile Bwana ulitendea Waisraeli, ukautoa katika utumwa, ukawatoa katika utumwa. Sema utumwa wa kiroho ushindwe, utumwa wa kibiashara ushindwe, utumwa wa magonjwa ushindwe. Nasema laana yote na madhabahu ya vizazi yaliyoachilia utumwa ndani ya maisha yako, nasema madhabahu haya nimeyasambaratisha, nasema yasambaratike katika jina la Yesu. Baba, ninakutukuza kwa maana Mungu wetu tunalo jambo la kukwambia ni asante. Jehova, ni asante kwa maana Bwana, kuanzia leo vile ulikumbuka Waisraeli, tunaposherehekea meza yako Jehova, ninaamini urejesho wako utakuwa pamoja nasi. Tazama, Yethro aliweza kuita Waisraeli pamoja, wakakula pamoja na akatoa sadaka, akalitukuza jina lako. Tumekuja mbele zako kwa maana kuna watoto wamekimbizwa, ninasema kuna urejesho, kuna familia zinakimbizwa, lakini nasema urejesho kwa Amen. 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 Haleluya. Mwimbaji wetu anasema ninayo sababu, o sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu, o sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Hebu mwambie Bwana ni asante. Kuna wengi wako katika vitanda, kuna wengine hata saini damu wanatafutiwa ndio waweze kuwekwa. Kuna wengine hata kitu cha kukula kinywa hawana, lakini sisi Mungu umetufungua. Baba Mungu wetu, ninataja Mungu wetu kufunguliwa. Nasema haijalishi mchanga wa mashamba ya watoto wako ulinenewa nini, ninasema kufunguliwa. Haijalishi mchanga Mungu wetu Jehova, pahali watoto wako huwa wanaishi ulitabiriwa nini, uliondoa utumwa juu ya Waisraeli, na inukia kila utumwa wa shetani. Nasema hawa sio maskini, utajiri wao wa kiroho ushuke, utajiri wao wa afya mwili ushuke, utajiri wa pesa ndani ya maisha yao ushuke. Ninabariki kazi ya mikono zao, hawa wamebarikiwa na nyota yako ndani yao, nasema na itang'aa milele na milele. Jehova, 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 wewe ni Jehova, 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 26 26. Matthew 26. Nimesema Matthew 26 26. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu tena sadaka natege daima, yote chini ya kiisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Wagĩrĩire, wagĩrĩire, wagĩrĩire Mwathani, wagĩrĩire, wagĩrĩire, wagĩrĩire Mwathani, wagĩrĩire, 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 wagĩrĩire. Baba, katika jina la Yesu, kuna ombi moja ninakuomba asubuhi ya leo. Jehova, kuna mioyo ilikuja katika madhabahu yako ikiwa imeinamishwa na adui. Jehova, kuna wao walikuja ni wagonjwa hata kwa mifuko yao. Jehova, let your mighty Jehovah transforming and anointing, O God, be upon your congregation. Shetani, wewe uliyepanda mti wa kukataliwa, Baba, kuna yeye amekataliwa katika familia, mwingine amekataliwa katika maisha, mwingine amekataliwa katika jamii. Jehova, ninaomba kibali chako. You are the God of second chance, O God. Uliyesikia kilio cha Waisraeli na ukawakomboa. Ukomboa rimaikota riketamasakotirimatsa. Wewe Bwana Mungu wetu Jehova unasema hautanyamaza juu ya Yerusalemu. Jehova, usinyamaze. Ombi langu ni ya kwamba anga yako na isinyamaze Jehova, zidi na kutushughulikia Jehova. Ombi langu ni ya kwamba sema neno moja Bwana, sema tu neno moja Jehova, na yule ametawanywa na baraka zake, yule ametawanywa katika uponyaji, ninasema Father, God Father, let there be restoration, let there be great favor, O God. Jehova, sikia kilio chetu Bwana, sikia kilio chetu, sikia kilio chetu. Nataka tusome verse 26, Matthew 26:26. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate akaubariki. Bwana asifiwe. So katika kitabu ambacho tumesoma cha Exodus, wakati ule unajua ni before Christ, si ndio? Ndio, ni Old Testament. Sasa we have come to New Testament. So hili jambo la kukula pamoja, it revives the grace of sharing together, it revives, it lifts and it blesses. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ni vizuri kama hauna neema ya kupeana. Bwana asifiwe. Kama wewe hauna neema ya kupeana, Mungu na atembelee moyo wako upya. Bwana asifiwe. Hapa kuna mtu hata kiatu hawezi akapea mwenzake, hata nguo afadhali iraruke ibadilishe rangi, lakini hawezi share na mtu. Semeni pepo ya wivu na ishindwe. Yesu akaweza kuleta mitume pamoja, akachukua mkate akaubariki, akabeba, akawapea. So as the grace of sharing it will be planted within their hearts. Bwana asifiwe. Haleluya. Ili neema ya kupeana na neema ya upendo iweze kudumu pamoja na wao. Haleluya. Biblia inasema akaumega akawapa wanafunzi wake, akasema tweni mle, huu ndio mwili wangu. Bwana asifiwe. Na ninaamini tunapokula pamoja siku ya leo, gutiramakania nĩ manaikara thĩ. Haleluya. Wanaweka mkutano ili wajadiliane Jina la Yesu Kristo. Hebu anza kuomba, mwambie Baba katika jina la Yesu. Haijalishi waliketi chini wakasema nini, lakini kupitia meza yako ya kukula pamoja mwili wako na kukunywa damu yako, kile walisema na kisambaratisha maagano yao Bwana Mungu wetu na yabomoke. Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza nikisema wastahili. Nabariki huu mkate, ninauinua mbele zako Bwana, kama vile Yesu ulivyoubariki ukaumega ukawapa mitume, natakaza huu mwili wako Yesu wetu. Jehova, tutakapo kula pamoja, tutakapo umega pamoja Jehova, yule amekataliwa na akumbukwe, yule mgonjwa na magonjwa ya vizazi, nasema kuanzia leo, let Father Jehovah this battle come to an end, O God. Jehova, ninasema yule analia umpanguze machozi, yule madhabahu ya ufukara iliinuliwa kinyume na kazi ya mikono yake, yule Bwana Mungu wetu aliambiwa usikule na usikunywe hii. Baba, kupitia huu mwili wako Yesu wetu, ndoto zako ndani zetu zikang'ae, nyota za watoto wako nasema zikainuke. Nasema katika Mungu wetu madhabahu yako hakutakosa taa ya kutumikia na kuhudumia Waisraeli. Baba Mungu wetu, nabariki huu mkate katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu nabariki huu mkate, ninautakasa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Endelea kuombea moyo wako, ambie Bwana, nitakapoumega mwili wako Yesu, ukatie moyo wangu nguvu. Nitakapoumega mwili wako Yesu, ukatie mwili wangu nguvu, ukanikumbuke. Endelea kujiombea, mwambie Bwana, ninaamini kupitia kumega mkate wa siku ya leo, magonjwa ambayo imenilemea, vita ambayo imechacha itafika mwisho katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba kupitia kula pamoja na wewe Bwana, nikapokee nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo. Bwana ni asante kwa sababu wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Tunakuinua, twasema ni asante. Tumesongea mbele zako Bwana, ili Mungu wa Israeli ukatufungue na ukatutie nguvu. Chukua hatua sasa, uje katika hapa kwa madhabahu, ule mwili wa Yesu ili tuweze kuendelea mbele. Ni nafasi ya kula mwili wa Yesu, ni nafasi ya kumega mkate wa Bwana, ni nafasi ya kumega mkate wa Bwana. Tuchukue hatua, tuchukue hatua, tuambie Bwana tunamega kupitia jina lako takatifu, na tunaamini ya kwamba tutapokea nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu ninaachilia hii neema. Jehova Bwana Mungu wetu, kumbuka watoto hawa wako. Kuna wengine, kuna misingi ya kifamilia. Baba, kunayo sauti ya laana ili washika mateka na ikasema katika hii familia hakutakuwa na mmoja atakayesimama, hakuna maombi itasikika, hakuna atakayeokoka, hakuna Mungu wetu atanena neno la unabii. Jehova, nimesema, nimepasua na nimeangusha hayo madhabahu. Wengine walisema hakuna ataachiliwa. Jehova anasema all those evil covenant of the enemy, I destroy you in Jesus name. Baba, tazama Waisraeli walikuwa mtumwa, walikuwa watumwa katika nchi ya Farao, lakini Bwana Mungu wetu uliwaokoa. Baba, kupitia Mungu wetu Jehova ushuhuda ule Yethro akaleta Waisraeli pamoja, wakasherehekea, wakakutolea dhabihu. Tuko hapa kukushukuru kwa maana Bwana umefungua huyu mama, umefungua huyu mzee. Baba, ninasema na ninasema tena, Baba, hawa Mungu wetu nimewafungulisha katika miili hii, nainukia kila madhabahu ya magonjwa ya kishetani. Hawa wamebarikiwa, hakuna kitu kitawafuata tena, hakuna fataki itawafuata tena. Jehova, na huduma yako ndani yao na karama zako za Roho Mtakatifu hazitanyamazishwa milele. Unapotembelea mwili wa Kristo, ukawatembelee na ukawainue katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen, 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 amen. Simama tu, kae tu hapo na tutabarikiwa. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru benki hii, naomba usinipe kiti chako cha rehema na kitazama magoti napiga, naomba usinipe Yesu, Yesu, naomba unisikie unapozuru benki hii, naomba usinipite. Ukiwa umesimama hapo, nataka tusome Mathayo 26:27. Inasema hivi: akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki. Verse 28. Ha? Biblia inasema verse 27, akakitoa kikombe akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo, haleluya, hii meza ya Bwana kila mtu amekubalika. So karibu, chukua kikombe chako. Kila mtu amekubalika. Praise be to the name of the Lord. Akasema nyweni nyote katika hiki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika mwili wa Kristo, haleluya, hakuna kugawanyishwa. Praise be to the name of the Lord. Mstari wa 28, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Bwana asifiwe. So kuna maagano ya maadui. Yesu akasema, na hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi, ivunjavunjao maagano. Haleluya, Bwana asifiwe. Nataka uanze kubomoa hayo maagano ya kishetani. Ndĩrenda warĩrie wa aria na Ngai mwĩre kĩgongona kĩrĩa kĩanambarario ngaregwo ona indo cikandega, Mwathani ona ũtungata thĩinĩ waku ũkandega, gũtiramaka haijalishi ni madhabahu gani ya maagano yaliinuliwa kinyume nami. Mwambie Bwana kupitia damu yako Yesu, nasema Bwana Yesu, vile ulisema nilimwagikayo kwa ajili Mungu wetu cha kubomoa madhabahu ya shetani. Mwambie Bwana, sisi sio, mimi sio mtumwa tena, mimi na jamii yangu sio watumwa. Ndoto zako ndani zangu Bwana zitang'aa. Madhabahu yote ya utasa, madhabahu yote ya kukataliwa, nasema.
Endelea kuomba, uambie Bwana, Mungu, ninaomba kupitia hiki kikombe cha damu ya Yesu Kristo, maagano yote mapepo iliagana juu yangu, ikaagana juu ya biashara yangu, ikaagana juu ya ndoa yangu, kupitia hii damu yako ya agano, nasema na ivunjike katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuambia Bwana, niko mahali hapa nihudumie Bwana, niko mahali hapa nishughulikie, niko mahali hapa Bwana, ninaomba Mungu wa Israeli usinipite Mwokozi. Endelea Bwana kunikumbuka, ninaondoa. Endelea kuambia Bwana, ninaondoa maagano yote ya maadui, ninaondoa maagano yote ya wenye wivu, ninaondoa maagano yote ya manabii wazee, ninavunja kila maagano yote Mungu wa Israeli ya manabii wazee, ya wenye wivu, ya uganga na uchawi, ninayavunja katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninaomba maagano yako ukaiachilie katika jina la Yesu. Endelea kuambia Bwana Mungu nihudumie. Baba, ninaomba kupitia hiki kikombe, ninaomba ukavunje kila maagano ya maadui, ninaomba ukavunje.
Nataka ukaweze kupiga magoti ukiweza, piga magoti ukiweza. Nataka tubomoe chochote kilichonenwa kinyume na maisha yako, chochote kimenenwa kinyume na huduma ya Bwana ndani yako. Wĩra Mwathani niĩ nĩngũthiĩ kũnene rũthingo rũrĩa rwakĩtwo nĩgetha ndigathiĩ katika biashara. Mwambie Bwana, ninaamini hakuna ukuta utasimama katika maombi, katika utakatifu, katika wokovu. Hakuna ukuta wowote Bwana utasimama. Chochote kimesimamishwa kupitia maagano ya maadui, nasema kibomoke, nasema kibomoke katika jina la Yesu. Mwambie Bwana kuanzia leo nuru yako ndio ninaalika ikaweze kunimulikia. Mwambie Bwana, mitego wamenitegea, mipango wamepanga kinyume na maisha yangu, nasema yote ishindwe. Maherode watafutao nyota wapia wataniona, watabirie wameshindwa. Bomoa, bomoa, bomoa kila madhabahu. Hii ni damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Ninaachilia kibali chako Baba katika jina la Yesu. Ninanena Bwana Mungu wetu nguvu zako za kiroho kwenye madhabahu matakatifu ya mbinguni. God the Father, the Son, the Holy Spirit, let be upon us today and forevermore. Jehova Bwana, kupitia hiki kikombe, kupitia damu yako Baba, maagano yote ya maadui, magonjwa ya visirani Baba, misingi ya kishetani ikatetemeke, madhabahu ya Amaleki na Wamidiani, madhabahu ya Farao Jehova ya kushika mateka watoto wako ili wasikuhudumie, magonjwa ya kisirani, sauti ya kuleta delay na kucheleweshwa katika baraka, nasema na ishindwe in Jesus name. Nataka ukainue kikombe chako, elekeza kwenye madhabahu ya Mungu, inua mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunakuinulia hiki kikombe cha damu yako. Haijalishi wachawi na waganga wameagana nini kinyume nasi, haijalishi Herode ameagana maagano nini ya kutuangusha. Kupitia hiki kikombe nasema uponyaji wako ukashuke, na misingi yote inao Mungu wetu tusubua, misingi yote iletao aibu nasema na ikashindwe, nayo magonjwa yote ya Kimisri na miungu ya giza ikashindwe. Na kuanzia leo wacha Mungu wetu nguvu za kiroho zikashuke, the power of the Holy Ghost. Manabii watatabiri, viongozi wataongoza, waimbaji wataongoza sifa milele. Jehova, walimu wa neno watafundisha, wafanyi biashara wapate kibali, wazee wa mama na wanarika watabarikiwa. Na kuanzia leo, let the presence of the heavenly altar, God the Father, Son, Holy Spirit, Baba, let be upon us. Baba, nabariki kikombe. Jehova, tunapokinywa, neema yako iwe pamoja nasi katika jina la Baba na la Mwana Mtakatifu, nimeomba na kuamini. Na nataka tukunywe sasa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nena na Mungu, nena na Mungu kwa dakika moja. Jehova mastakota rima kota iriketa rimize korobo yanta. Jehova, ninaachilia, nasema madhabahu yote ya mateka, madhabahu yote ya miungu ya Wamisri, I scatter you in Jesus name. Kila kitu na kila madhabahu imekuwa ikizuilia huyu nabii, kila madhabahu imekuwa ikizuilia huyu mzee, kila madhabahu imekuwa ikizuilia huyu mama. Nasema nimeitikisa, nasema nipoibomoa, nasema ibomoke. Imaikota riketa masakota ramazaya. The power of the Holy Ghost, the power of the Holy Ghost. I release the power of the Holy Ghost. Kuanzia leo natetemesha kila ngome iliyoshika Kuanzia leo wacha kuwe na mwanzo mpya. Jehova, manabii ukawajaze na ndoto. Nasema Baba Mungu wetu Jehova, ulimi wa manabii hautanyamazishwa. Nasema ikai Master Konta. Hey, Master Konta. Rinakonta Maza. Jaza watoto wako na Roho Mtakatifu. I release the power of the Holy Ghost. I release again the presence of the Holy Spirit. I release again the presence. My Konta. Riketarima. Hey, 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 hey. Rima Konta. Jehova Master Konta. I speak the presence of the Holy Spirit. Baba Mungu wetu, fungua watoto wako, fungua kila utumwa, fungua kila utumwa. Jehova anasema pale maadui walisema watoto wako hawatafika, pale maadui walisema kanisa lako halitafika, nasema tutafika. Rima Konta. Rekaramazai. Pokea the new grace. May you receive the new favor. May you receive the new power. Masakonta. Rimakonta. Rimamamaramazai. Baba, katika jina la Yesu ninaachilia ukurasa mpya. Wote waliokuwa wamekimbizwa, mbio zote za maadui, mbio zote za Wamisri, nasema zifike mwisho. Wewe usimamishe dhoruba, dhoruba zote zilikuwa zimeinuliwa kinyume na madhabahu yako, dhoruba zote zilikuwa zimeinuliwa kinyume na huyu mtoto wako, nasema zifike mwisho. And I bless you, na wabariki tena, nasema na wabariki tena, nasema na wabariki. Uliyebomoa ukuta wa Yeriko, bomoa kila kuta lilokuwa limesimama kinyume na maisha ya watoto wako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tuseme amen. Receive the new edition. Wakuntaramazai. Pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu, twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu, twasema asante, twasema asante, Baba, twasema asante, ewe Mungu wangu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Baba, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Amen, amen. Tupigie Bwana makofi mazuri. Amen. Haleluya. Salimia mwenzako high five, mwambie you are free and free indeed. Mwambie umefunguliwa na umefunguliwa rasmi milele na milele katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka tusome kitabu tulikuwa tunasoma ya Kutoka 12, Kutoka 18, Exodus 18 verse 12. Kutoka 18 mstari wa 12, tukifika hapo tuseme amen. Si tuseme amen. Nimesema Kutoka Exodus 18 verse 12. Nataka kukusanya Waisraeli waweze kukula na kukunywa pamoja. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza alitolea Mungu nini? Dhabihu la kuteketezwa. Haleluya. And he sealed that covenant ya kwamba Waisraeli hawatakuwa watumwa tena milele na milele. Bwana asifiwe. Na wewe asubuhi ya leo tunapotamatisha ibada hii ya meza ya Bwana, praise be to the name of the Lord. Ninataka we seal that covenant ya kwamba shetani aliyekuwa amekufuata hatakuona tena. Shetani amekuwa akifuata baraka zako hatakuona tena. Shetani amekuwa akifuata nyota yako hatakuona tena katika jina la Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo nataka uingie ndani ya mfuko wako. Nataka tutolee Mungu sadaka. Yethro, Biblia inasema ya kwamba Yethro mkwe Musa akamletea Mungu sadaka ya kuteketezwa na dhabihu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna kondoo alileta mbele ya madhabahu.